Upinzani mkali kwa sababu kwanza aina ya kocha ambaye alihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba na akachomoa root, yeye akitaka kuthibitisha kwamba anastahili kuwa ni kocha mkuu.
Kwa sina, yeah.
Hilo la kwanza, lakini la pili wanao ndugu zao ambao mmoja amekuwa na roho mbaya leo, Wilson Nangu, lakini pia mlinda mlango Yakub Suleiman.
Kawafunga, yes. Ndio.
Kwa hiyo tunafahamu kwamba Simba ni timu ya kwanza by the way dhidi ya JKT Tanzania, lakini la pili wachezaji wengi huwa wanatamani kucheza kwenye klabu ya daraja la Simba, sio?
Yeah.
Kwa hiyo wakiona ndugu zao wame cross border wameelekea huku, maisha yamebadilika, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Wachezaji wengi wamehamasika, yani walihamasika kutaka kuonyesha kile walichonacho kupitia huu mchezo, kiasi kwamba kuleta ushindani mkubwa sana dhidi ya Simba ambao ni timu ambayo ina daraja la juu kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Yeah. Of course.
Yani
Na kuelewa unachosema na ina make sense. Simba kucheza nayo Tanzania nzima inakutazama na who knows. Hatua ya makundi ya CAF Champions League iko hapo usoni. Kwa hiyo inawezekana hata mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimepangwa na Simba kwenye hatua ya makundi wakauchukua kama shamba darasa kuweza kutazama kuona ubora wa Simba uko wapi, kwa sababu wao Simba ni future opponents wao. Kwa hiyo you never know, inawezekana mchezo wa leo hii umemfanya Hassan Nasor Maulid ameonekana kazi yake ilivyofanyika na timu ambazo zimepangwa kwenye kundi moja na CAF Champions League na Simba Sports. Kwa hiyo hiyo ni platform ambayo yeye kwake inaweza kumfanyia mauzo ya kuweza hata kuondoka kwenye soka la Tanzania na kwenda kwenye soka la kulipwa zaidi. Lakini as much as tunazungumzia hilo soka la kimataifa, amini kuna hili soka la hapa nyumbani pia. Wilson Nangu na Yakub Suleiman walitumia platform ya JKT kuweza kufikia top tier football ya Tanzania, kwa maana kwenda kwenye vilabu vikubwa zaidi, kwa maana ya Simba Sports. Na mimi naamini moja kati ya performance ambazo ziliwafanya Nangu na Yakub kuweza kwenda kwenye hatua hii ya kuichezea Simba Sports, especially kwa kesi ya Nangu, ilikuwa ni performance yake dhidi ya Yanga Sports Club msimu uliopita.
of course.
Kuna namna alidefend ile game, ilikuwa ni game ambayo iliisha kwa suluhu and aliwazuia vyema sana idara ya ushambuliaji ya Young Africans.
Yes.
Yani kuanzia Stephanie, Clemo Mzize na kwa ujumla wake wote alifanya vizuri sana ile siku. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambazo zilizungumza na watu wa Simba kwamba huyu mtu yuko tayari kupambana katika level ya juu zaidi. Kwa hiyo acha tumchukue tumuongeze kwenye idara yetu ya ulinzi. Kwa hiyo ni hiyo hiyo psychology ninaamini leo sehemu kubwa wachezaji wa JKT pia walikuwa nayo kwamba jamani, hii ni game ambayo tukifanya vema, kama hautaonekana na Simba unaweza kuonekana na Azam FC kwa hapa soko la ndani, na ukaweza kwenda kucheza kwenye hilo daraja ambalo ni kubwa zaidi, na eventually hata kupitia hizi timu kwenda nazo kwenye daraja la kimataifa kupambana huko. Lakini pia ulichogusia kuhusiana na kocha kuhitajika na Simba Sports, alafu yeye kuambiwa anapaswa kuja pale kama kocha msaidizi na yeye kukataa hicho kitu na kuhitaji kuwa kocha mkuu, na tofauti na hapo kuamua kubakia JKT.
Yeah.
Leo alitaka kuzungumza pia na Simba Sports kwamba mimi ninaweza kufanya hichi kitu na ninawafunga leo, ama leo ninawapatia ugumu katika huu mchezo, kuonyesha kwamba mimi ninatosha kuwa kocha mkuu kwenye benchi lenu dhidi ya yule kocha ambaye nyie mmeona anafaa kuniliko mimi.
Sahihi. Kuliko yeah.
Kwa hiyo na hiyo ime transmit confidence kuelekea kwa wachezaji pia, namna ya kuweza kuandaa mchezo. Na hata leo nilikuwa namwangalia actually, kama unamfuatilia sana Ahmad Ally, sio kocha ambaye ni mzungumzaji sana. Mara nyingi sana mbinu zake kiwanjani ndio huwa zinazungumza. Lakini leo hii kama umemtazama vizuri, alikuwa anazungumza kila wakati.
Yeah.
Mchezo ukisimama anaita wachezaji, anatoa maelekezo mengi. Alikuwa yuko more animated kwenye touchline kuliko ambavyo siku zote imekuwa. Pengine hii mechi kwake ilikuwa ni personal, alihitaji kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na hilo unaweza kusema lilikuwa transmitted kuna moja ama nyingine.
Yeah.
Plani yake ilikuwa nzuri, namna ya kuzuia. Simba wanacheza aggressive sana kwa maana ya aina ya watu ambao wanawaanzisha. Eneo la ubunifu kwa mfano siku ya leo lilikuwa overloaded na quality kubwa sana, ijapokuwa hatukuona kwa sehemu kubwa ya kipindi cha kwanza, lakini timu ambayo inawachezesha kama triple ten, Mutale, lakini pia Neo Maema ndio, Kibu Denis pia, wote kama triple tens, ina lengo la kushambulia na ina lengo la kutengeneza nafasi nyingi kuliko timu nyingine na pengine kuwa na madhara makubwa sana kwenye final side ya timu pinzani.
Maema. Yes.
Lakini response Ya Madali ilikuwaje? Ile ni eneo ambalo pia aliweka watu watatu ambao ni aggressive sana kwenye kuzuia. Hasa Nasoro Maulid pamoja na Ali Msengi, lakini pia Sospeter Bajana walikuwepo kwenye ile eneo.
Yeah.
So ilikuwa ni watu watatu ambao wana watu sana.
JKT ilikuwa na watu unajua. Of course.
Na hicho ni kitu ambacho nafikiri watu wanakisahau pia kuhusiana na JKT, kabla siendelea kwenye kile ambacho nilikuwa nakisema. Kwa wachezaji wengi sana wenye experience na madaraja ya kupambania soka kubwa huku. Sospeter Bajana amefanya vizuri na akiwa na Azam FC atacheza dhidi ya Simba na Yanga zaidi ya mara moja, lakini pia Hassan Dilunga ambaye ni nahodha leo alikuwepo kiwanjani.
HD.
Amecheza kwenye daraja kubwa Simba Yanga kote ametwanga. Kwa hiyo inazungumza hivyo, hii timu imezungukwa na watu ambao wana uzoefu mkubwa. Ali Msengi by the way alishawahi kucheza soka nje ya nchi na nakumbuka alikuwa South Africa.
Of course. Yes.
Kwa hiyo hiyo confidence ilikuwa ni nzuri sana kuwa transmitted na kujenga morali ya timu nzima kwa kiujumla na kuweza kuyatekeleza maelekezo ambayo mwalimu ameweza kuweka. Kwa hiyo plani ya mwalimu kuanzia kwenye namna ya kudefend space pamoja na watu nilifurahishwa nayo kwa namna ambavyo aliwadeploy Msengi na wenzake kuweza kulinda dhidi ya wale viungo watatu na Simba.
Okay. Kwa ninavyomfuatilia coach, I mean manager mkuu wa Simba Sports,
Yeah.
anatafuta ubora wa kila mchezaji, anazingatia labda kile ambacho kinafanywa mazoezini. Sababu unajua timu ya ushindi huwa haibadiliki, lakini tangu ameingia kikosini naona kuna vitu anajaribu kuvifanya hususan kwenye kupangua baadhi ya majina ambayo yalikuwa regular kwenye kikosi cha Simba cha kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni nadra sana kuona mtu kama Jean Charles Ahoua ama Elie Mpanzu kuanzia bench, unajua kwa kikosi cha Simba.
Yeah. Ndio.
Kwa jicho lako la kitaalamu, anaichelewesha Simba majaribio, anawatisha, anawatikisa wachezaji wenye majina makubwa kwamba bwana, hakuna mwenye namba kwenye yani mwenye uhakika wa namba kwenye kikosi changu, lakini kuna uhalisia tunauona kwamba yes, Simba ikiwakosa wachezaji hao kadhaa ambao nawataja, kuna namna Simba inakosa makali yake, of course.
Kuna daraja inashuka. Yeah, mimi unajua kwenye football kocha akifanya mabadiliko ya kikosi, akimpumzisha fulani ambaye anafahamika kwa regular alafu akamwanzisha mwingine, mara nyingi huwa inatokana na sababu mbili. Aidha anampumzisha yule ambaye ni regular ama haridhishwi na uwezo wa yule ambaye ni regular kwa kutekeleza majukumu ambayo yameagizwa. Na kwa michezo ama idadi ya michezo ambayo Simba tayari wameshacheza, huwezi kusema sababu ni mapumziko, kwa maana Elie Mpanzu na huwa wanapumzishwa, wamecheza michezo michache sana msimu huu.
No, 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 thank you. Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo ni ukweli kwamba haridhishwi na kile ambacho wamekiona toka kwao so far msimu huu. Kwa hiyo anahitaji more, na kuanzisha nje ni kuambia kwamba ninahitaji zaidi na natamani mnionyeshe zaidi hata kwa dakika chache ambazo nitawapatia.
Je, wanaopewa dakika?
Bahati mbaya pia ime backfire. Wanaopewa dakika nao hawafanyi vema. Yaani
Yani ilikuwa ndio nafasi hii ya kuprove.
alafu unajua sio mchezo huu peke yake, kama umefuatilia michezo ya Simba hata hii game ya nanilia ya Nsingizini pia.
Of course. Yes.
Unajua Soa aliingia second half kule away, kule Eswatini.
Yes.
Yeye na Kibu Denis waliingia second half wakafanya vizuri sana.
Na Kibu Denis, yes.
Kwenye game ya taifa hapa walipopewa nafasi ya kuanza walikuwa flat, hawakufanya vizuri. Akawatoa akaingiza watu wengine ambao kule kwenye game ya away walianza. Which means kuna problem ambayo sasa hivi kocha anaipata kutoka kwa wachezaji wake, akiwaanzisha hawafanyi vema, lakini wakiingia second half kuna michezo ambayo wamedeliver, kuna michezo ambayo hawajadeliver. Kwenye game dhidi ya Nsingizini, walipoingia second half Soa na Kibu, I mean, Soa na wengine ambao walikuwa wameanzia benchi hawakufanya kitu kikubwa sana. I mean walioanza hawakufanya kitu kikubwa sana kwenye kipindi cha kwanza. Lakini leo hii ambao wameingia kwenye kipindi cha pili wamekwenda kuleta impact na timu imepata matokeo. Mpanzu amefanya vema second half, Morris Abraham amefanya vema second half, Arasoa pia kuscore amefanya vema second half. Ni jambo gumu sana, lakini ambacho utakichukua ama ambacho naamini kocha atakichukua ni vitu viwili.
Yes.
Cha kwanza, wachezaji wake wanarespond vizuri kwenye changamoto kwamba mmezingua kwenye mchezo uliopita nilipowapatia nafasi, safari hii mnapumzika, wanacheza watu wengine, nyie mtaingia second half na mnapaswa kuonyesha impact kuzipata nafasi zenu tena za kuanza mchezo mwingine. Wameonyesha hiyo impact kwa siku ya leo. Kwa hiyo kocha atakuwa happy na hilo kwamba nilipo hapa adhabu ama nilipo hapa changamoto mli respond vema.
Yes.
Kwa maana yake mnaniheshimu mimi.
Kwa mfano kwa Soa nadhani ana bahati mbaya sana yeye alipokuwa anaitumikia Black Stars alikuwa ndio Starter kwenye kikosi cha kwanza kwenye idara ya ushambuliaji, lakini tangu ametoa Simba nadhani ameanza mechi moja kama sio mbili, lakini bado yeye amekuwa ni mchezaji wa akiba, lakini amekuwa akirespond.
Yeah. Yeah. Mtu ambaye anakuja, yeah, of course, yeah. Yeah, amekuwa na hiyo ni nzuri sana kwa kocha sana. Yaani hata wewe kabisa leo ukimuonya mwanao, ukimnyoa, eti ukimnyoa. Ukimuonya Vincent nyumbani kwamba bana usitukane tena, sikie tena unatukana, alafu baada ya pale ukamwona hatukani tena, azungumze vibaya akiagizwa na mama. Kuna namna wewe unajisikia faraja kwamba ametekeleza kile ambacho nimemwagiza. Amekuwa na response nzuri. Lakini ukimuonya alafu kesho yake ukasikia anaagizwa na anatupa mikono, hataki kusikiliza, lazima unaweza kutafuta kiboko tena kuzungumza naye vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo ni positive feedback kwake kocha, lakini pia is a worrying situation kwa sababu sio kila game zitakupa nafasi ya kuzimaliza second half.
Of course.
Umeona? Kwa sababu we are speaking about November 23, hatua ya makundi inaanza ya CAF Champions League. Sio games ambazo Simba ana balaa la Esperance mle ndani, ana balaa la Stade Malien, sawa, ambalo anapaswa kudili nalo.
Hatari.
Ana balaa la Petro Luanda pia anapaswa kudili nalo. Sio michezo ambayo utahitaji kusubiri second half uingize silaha zako ndo upate ushindi.
Yes, yes.
You need to kill the game. Dakika 15 za kwanza kill the game. Na in fact mchezo wa kwanza Simba anacheza dhidi ya Esperance. Yeah.
Ratiba inasema hivyo.
Hivi dhidi ya Esperance sio? Dhidi ya Esperance ndio ama mimi ndo nimesahau?
Bingwa mara nne huyo.
Mimi nakumbuka hivyo dhidi ya Esperance. Msikilizaji atatusahisha kama tumekosea, kama ni Petro Luanda. Ila nakumbuka ni Esperance game ya kwanza. Which means hii ni game ambayo unaweza ukaharibua group stage yote kama haito transmit confidence nzuri kwenye club.
Sahihi.
Kwa sababu umeenda siku hiyo let's say ukafungwa first half magoli 3, game ikaisha 3-0, ukashindwa kusawazisha.
Mungu aepushie mbali.
Kwa mfano, yani yeah, awe
Mungu aepushie mbali. Tangulia hiyo. Mungu aepusha mbali matokeo mabaya kwa Simba.
sawa, mimi nazungumza genuine ya football. Football iko hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo wakafungwa labda 3-0 first half, second half wakashindwa kubadilisha. Na mwisho wa siku ile kitu kisaikolojia ikazungumza na wachezaji kwamba hatuwezi tukabadilisha matokeo tukitanguliwa magoli 3 ama tukitanguliwa kufungwa first half. Wakaenda kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Petro Luanda, wakatanguliwa tena.
Yes.
Ndani ya game pale pale wanakufa kwenye mchezo kwa sababu kisaikolojia waishaamini kwamba tukitanguliwa hatufanyi vema. Wakaenda kwenye mchezo wa tatu dhidi ya Stade Malien, ikawa ni hivyo hivyo pia kwamba wanaamini wakitanguliwa. Kwa hiyo
Kwa kifupi, meneja mkuu wa Simba anapaswa kuwa na kikosi cha kwanza.
yeah, ni muhimu, lazima atafute timu yake ya kwanza. Lazima atafute timu yake ya kwanza ambayo ina produce. Na
Sijui Ndondokela tufanye nini sijui.
tusubirie second half, no, haipaswi kuwa hivyo. Sema I feel it for him, unajua. Kwa sababu Mutale, Kibu, Maema. Yaani wao watatu tu. Tukianza kuzungumza hapa, Simba imetumia how much kuwapata. They are the players ambao wanapaswa.